Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Wazungu wanasema this is another time and it's a time for celebrating. Ni moja kati ya maneno ambayo yanakonga nyoyo sana mioyoni mwa watu wengi, ikimaanisha kwamba ya huu ndo muda muafaka, ni muda wa kusherehekea. Bana, hivi ushawahi kupata story kamili kuhusiana na Zari pamoja na Ommy Dimpoz ama Dimpoz? Bana, kuna story ambazo zimeweza kuchapishwa katika Global Publisher kuhusiana na jamaa hawa kulala nyumba moja, ambayo nyumba hiyo ni nyumba ya Diamond Platnumz. Achana na mapicha picha ya Nairobi nchini Kenya yaliyosambaa kama moto wa kifuu kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa mpya imevuja kwamba msanii wa Bongo Flava Omari Faraji Nyembo Ommy Dimpoz na mrembo wa Kiganda Zarina ama Zari Hassan, Zari the Boss Lady, wamelala katika ile nyumba ya South ambayo Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz alimpa mrembo huyo aliyezaa naye watoto wawili. Twende taratibu. Diamond au Mondi ambaye ni mkali wa Bongo Flava alimpa Zari nyumba hiyo miaka kadhaa iliyopita wakati wakiwa kwenye mapenzi moto moto na mapenzi mubashara kabla ya wawili hao kumwagana mazima ama kutengana. Tupate habari kamili kuhusiana na chanzo kamili cha habari hii. Chanzo makini kilicho karibu na Ommy Dimpoz kimenyetisha kuwa licha ya mapicha picha hayo yaliyosambaa kuanzia Jumapili iliyopita mtandaoni, wawili hao walipata pia fursa ya kwenda kujiachia katika nyumba hiyo ya Mondi kwa wakati na nyakati tofauti tofauti. Iko hivi, Ommy Dimpoz na Zari mbona washalala huko nyuma, na hata juzi baada ya kusambaa haya mapicha picha ya Kenya mliyoyaona, walikwenda South pamoja wakalala tena katika ile ile nyumba ya Diamond Platnumz, kilisema chanzo chetu cha habari. Kigugumizi chetu hasa katika ukaribu waliokuwa nao kwa hivi punde, tulihitaji kujua je, wawili hao wako katika kimapenzi, lakini chanzo chetu kilitujuza mengi zaidi. Chanzo hicho kilieleza kuwa wawili hao ni wapenzi, japo wenyewe hawajaamua kuweka wazi, na mara nyingi hupenda kutoa picha zao bila maelezo, na hata wanapohojiwa husingiziwa kuwa kuna project wanafanya, lakini hata hivyo haijawahi kuonekana project hiyo ama project yao yoyote ya pamoja. Usingizia tu project, lakini lini wewe umeshawahi kusikia project ya Zari na Ommy Dimpoz? Hawa ni wapenzi, sema tu hivyo, hawajaamua kujitangaza ama kuutangazia umma kama wanatoka, kilisema chanzo chetu cha habari. Sio siri tena. Aidha, chanzo kingine kilichozungumza na Risasi Mchanganyiko moja kwa moja kutoka South kimeeleza kuwa kwa kule penzi lao sio siri tena, kwani huwa wakifika hatua wanajiachia kama mtu mtue kabisa. Kilisema chanzo hicho kuwa mbali na picha zinazosambaa zipo nyingine za muda kidogo ambazo zilisambaa baada tu ya Ommy Dimpoz kutoka hospitali alipokuwa ameugua kwa muda mrefu. Lakini chanzo chetu cha habari kiliendelea kutusisitizia kuwa si unakumbuka kuna picha fulani zilikuja kipindi kile cha Ommy Dimpoz ametoka kuumwa, basi tangu hapo walikuwa tayari ni wapenzi, lakini wakawa hawaonekani mara kwa mara kwa sababu ya kila mtu kuwa busy na shughuli zake, kilieleza chanzo hicho. Lakini vipi kuhusiana na kumuoa ama je atamuoa? Risasi Mchanganyiko lilikirudia tena chanzo kilicho karibu na Ommy Dimpoz anayekimbiza kwa wimbo wa One and Only, ambapo kilipopatikana kiliweza kusherehesha ubuyu huo kwa kusema jamaa huyo yupo tayari kwa lolote. Na moja kati ya maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na mtoa taarifa wetu, kwa jinsi nilivyomuona jamaa amezimika, hivyo anaweza hata kumuoa, maana si unajua tena dada yetu wa taifa hana tatizo, yeye ukimwambia kuzaa anazaa tu, wala sio mchoyo, ukimwambia ndoa pia anakubali tu, maana ndio kwanza anazidi kuwa binti badala ya kuzeka, kilituambia chanzo chetu hicho cha habari. Lakini je, vipi kuhusiana na Ommy Dimpoz? Ommy Dimpoz ana usemi gani kuhusiana na maneno haya ambayo yanazungumzwa? Baada ya kupata ubuyu huo wa moto moto, bila kupoteza muda, Risasi Mchanganyiko liliamua kumvutia waya Ommy Dimpoz kwa njia ya WhatsApp, ambayo alipopatikana hakutaka kukubali au kukataa kama tayari ameingia mazima katika himaya ya penzi la mama wa watoto watano, yani namzungumzia Zari the Boss Lady. Ikifika muda wa kulizungumzia hilo kwa undani nitafanya hivyo, ila kwa sasa hacha tu ibaki kuwa hivyo, aliyazungumzayo Ommy Dimpoz. Lakini vipi kuhusiana na Zari? Je, anamfaa? Alipobanwa zaidi kuhusu ishu ya yeye kulala Sauzi mara kadhaa kama ubuyu ulivyotua gazetini, Ommy Dimpoz alizidi kusisitiza kuwa muda ukifika atazungumza, huku akisema kuwa hakuna ubaya, kwani Zari ni mwanamke mzuri na anafaa kumuoa.
Wewe subiri, usiwe na pressure, muda sahihi ukifika nitaeleza tu. Lakini baadhi ya maneno ya Ommy Dimpoz ambayo aliweza kuyazungumza, alizungumza maneno yafuatayo: wewe subiri, usiwe na pressure, muda sahihi ukifika nitaeleza tu ukweli wote, usiwe na haja ama haja ya kuchimba chimba mara hiki mara kile. Uzuri ni kwamba Zari ni mwanamke mzuri na anafaa kuolewa na mtu kama mimi, aliyasema hayo Ommy Dimpoz. Lakini chanzo chetu hakikuishia hapo. Chanzo chetu cha Risasi Mchanganyiko lilizidi kumuuliza kwamba haoni kwa haya mapicha picha yanayosambaa mitandaoni yanaweza kukusababishia uhasama na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, yani Diamond Platnumz, ambapo hakujibu swali hilo zaidi ya kuishia kucheka kisha kukata simu. Hata alipopigiwa tena simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Huku Zari pia simu yake iliita kwa muda mrefu pasipo kupokelewa. Lakini je, ushawahi kupata historia kiufupi kuhusiana na Ommy Dimpoz pamoja na Diamond? Ni jinsi gani wameweza kurelate katika music, ni jinsi gani wameweza kuwa best friend, ni jinsi gani wameweza kuwa partners. Miaka kadhaa iliyopita Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz walijikuta kwenye bifu kali kiasi cha kutoleana maneno makali kwa kile kilichodaiwa ni kitendo cha Ommy Dimpoz kudaiwa kumnyapia aliyekuwa mpenzi wake wa Mondi ama Diamond, mrembo Wema Isaac Sepetu. Bifu hilo liliyeyuka hewani na hatukuwahi kusikia wanazungumzia kumaliza tofauti zao, na mara kadhaa wamekuwa wakichengachenga hivi kuzungumzia ugomvi wao ama bifu lao. Zari mrembo wa Kiganda anaishi Sauzi, ni mama wa watoto watano. Watatu walizaa na marehemu mumewe Ivan Semwanga na wengine wawili amezaa na Mondi ama Diamond Platnumz, mzee wa kanyaga kanyaga. Hivi ana kifaa kipya kutoka Kenya, Tanasha Donna. Ni moja kati ya story ambazo tumeweza kukuletea hivi punde tu kuhusiana na Diamond pamoja na Zari, lakini tujikumbushe kwamba wawili hao walikuwa ni mabesti sana, na hatimaye baadaye kutokana na situation ya kimziki mmoja akajaribu kuuendo mziki ili aweze kutengeneza niseme kama mziki unavyohitaji, ili aweze kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikafanya yeye aweze kutrend na biashara zake, na hatimaye Diamond pia aweze kutrend na biashara zake, waweke upinzani wa kimuziki na hatimaye kila mtu aingize music katika nafasi yake. Tukizungumzia Ommy Dimpoz, maybe angekuwa rafiki na Diamond Platnumz ama angekuwa karibu na Diamond Platnumz, tuna uhakika kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana angekwama kutokana wawili hao wangekuwa hawana ushindani wa kimusic kama ilivyo sasa kwa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Na inawezekana ikawa pia ndo sababu kubwa ya Ommy Dimpoz kuescape na kuwa mbali na Diamond Platnumz. Still hapo mwanzo walikuwa fair tu, wanapiga story moja mbili tatu fresh, lakini sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wako mbali sana kutokana na situation. Lakini sidhani kama kunaweza kukaja kukatokea ukaribu kutokana na situation ambazo zinazidi kutokea siku hadi siku, kama hii situation ya bimama wake Ommy Dimpoz kuruka mlango wa nyuma na hatimaye kumnyapia nyapia bimama wake. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya bifu ambalo linaweza likaibuka kwa kasi sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika mapenzi, wivu upo, na hatimaye tutarajie kitu kizito kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa Ommy Dimpoz amejaribu naye kuja vizuri katika music, ametoa nyimbo yake mpya ya One and Only, inafanya vizuri sana katika game la music. Bila kusahau Diamond Platnumz naye anazidi kuporomosha hit song. Wanakuambia yeye ni mzee wa hit song, jiwe baada ya jiwe. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo katika Uwoya Fashion and Trend. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa kubonyeza Uwoya Fashion and Trend. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika na kupata habari zetu kwa ufasaha na muda muafaka. Nakutakia siku njema. Shout out kwako.